Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie karibu sana ndani ya Chemba. Leo ni tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2023. Nikukaribishe, nikwambie karibu sana ndani ya Chamber Talkshow, hususan katika sehemu hii ya magazeti asubuhi ya leo. Kubwa zaidi nina magazeti mengi. Mwananchi, gazeti la Habari Leo, lakini pia lipo gazeti la Nipashe, gazeti la Majira niko nalo hapa, lakini pia Uhuru gazeti lipo, Wamachinga niko nalo, Jamvi la Habari lipo, Mwana Sports nalo pia lipo. Mandonga ameshaini kweli kweli katika magazeti haya ambayo nilokuwa nayo asubuhi hii ya leo. Moja kwa moja nianze na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele, nasema BAKWATA ilivyokoleza mjadala umri wa kuolewa. Wadau watofautiana juu ya mapendekezo ya baraza hilo juu ya binti kuolewa pale ambapo anavunja ungo. Watoa maoni yao tofauti tofauti, serikali yaeleza hatua watakazozichukua. Lakini nikwambie tu ACT kilio kikubwa ugumu wa maisha, lakini utumishi usiwe sharti la kumdhamini mtu. Umeelewa hapo? Utumishi usiwe sharti la kumdhamini mtu. Ni gazeti hili ambalo limeweza kuandika namna hii kwa wale ambao wote wanapenda kwamba kumdhamini mtu kupitia utumishi wao, basi hiyo isiwe ni moja ya kigezo. Lakini ACT kama nilivyosema, kilio ugumu wa maisha, namna ambavyo mambo yanaenda, hususan katika bei ya bidhaa imekuwa juu kweli kweli. Sasa ACT walia kilio ugumu wa maisha. Lakini viwanda vyapoteza mvuto wa ajira, teknolojia ikikua. Hiyo yote inatokana na habari hii katika gazeti la Mwananchi. Teknolojia ikikua ina maana mambo mengi yatafanyika katika mipango mizima ya robot na vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu tutakosa ajira. Lakini nyaraka za kuhamisha uamuzi kesi ya bibi iliyokwama miaka 13 iliyopita. Gazeti hili limeweza kuandika namna hiyo. Nunua nakala yako ili uweze kujua. Lakini habari kubwa ni hii ya BAKWATA iliyokoleza mjadala juu ya umri wa kuolewa. Bana, mambo mazito kweli kweli. Lakini Habari Leo, hii ni gazeti la serikali, inasema serikali yaagiza wajasiriamali wasibanwe. Kwa nini? Wabunge waipongeza kasi miradi ya kimkakati. Unajua miradi ya kimkakati we, mpira zao la kimkakati pia. Lakini miradi ya kimkakati ni ile SGR, ikiwa ule bwawa la Rufiji lile, yote ile ni miradi ya mkakati. Msikilizaji na mtazamaji wa Chamber Talkshow, wahadhiri kuvuna milioni 50 tuzo za utafiti. Lakini pia Tanzania yaeleza dunia kwamba wanavyoitamani maji. Yote hayo yapo katika gazeti hili. Hapa namuona waziri wa maji Juma Aweso, lakini washindi wa tuzo za Samia kutambuliwa kwa vyeti. Viongozi wa dini wapendekeza adhabu ya kifo ifutwe, maana kifo anaifanya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo adhabu ya kifo ifutwe. Kitanzania hatujawahi kutekeleza adhabu hiyo ya kifo, japo tunayo. So sawa. Lakini pia namuona hapa Mama Maria Nyerere, namuona hapa katika gazeti hili la Habari Leo, ipo na chumpa katika gazeti la Nipashe. PM tunashusha riba mikopo benki, asema serikali imeshakaa na taasisi za fedha. Hiyo ni habari pia ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia auawa siku moja baada ya kutoka gerezani kwa dhamana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Madaktari bingwa wapelekwa Kagera kutibu Marburg. Huu ni ugonjwa ambao umetoka asili yake kule Ujerumani, Marburg. Lakini pia ni kwambie ACT Wazalendo yakunwa na serikali kutenga bajeti mchakato wa katiba mpya. Katiba mpya bwana inakuja na Samia huwa anaizungumza zungumza. Nipashe Mwanga Jamii na achana nalo. Majira inasema vikwazo utoaji wa mikopo kuondolewa, lakini serikali taasisi za fedha za jadili punguzo riba ya mikopo ya biashara. Waziri mkuu atangaza habari njema. Serikali ya Samia yazidi kuboresha huduma za afya.
Imeandikwa pia miaka miwili ya Rais Samia sekta ya ushirika. Na mimi Chamber Talkshow hapa nishai kuweka makala nzuri kabisa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Sawa, lakini maaskofu mapadri wakibana chuo kikuu cha St John's waeleza nini? Chukua gazeti lako hili. Lakini wateja zaidi ya 5,000 kunufaika na ofa ya TUWASA. Wapi huko? Chukua gazeti lako la Majira. Msimbazi waonya utoaji wa taarifa za uongo. Msimbazi waonya kutoa taarifa za uongo. Lakini waziri kuandaa miongozo ya uchimbaji madini hifadhini. Sawa. Sasa hivi ninapokusomea gazeti hili ni saa 10 na dakika 16, ndio ujue kabisa kwamba watu tunahangaika ikiwa usiku wa Ramadhan, miaka miwili ya Samia tayari nimeshakusomea, lakini pia usambazaji nyaya za data zinaweza kuingiza China Marekani vitani. Lakini Uhuru gazeti la sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika kimwaga, kada wa CCM linasema maagizo matano ya waziri mkuu Simiyu. Kinana awataka viongozi wa dini kuunganisha Watanzania. TMA yatabiri mvua kubwa mikoa 13. Sasa hapa viandishi vyake sioni, lakini ningetamani kujua hiyo mikoa ni mikoa gani, lakini kwa mbali naona kama Manyara ipo hapa. Singida vipi? Simiyu naiona, Arusha kama naiona, lakini nunua gazeti lako hili ili uweze kunufaika nalo. Lakini serikali kuja na programu uwekezaji sekta ya maji. So sawa. Lakini Dimwa awakumbusha wabunge wawakilishi Zanzibar kutimiza ahadi. So sawa. Mwenyekiti wazazi awashukia walioshindwa uchaguzi wa CCM. Yote hayo yameandikwa katika gazeti hili, lakini naona hapa wameweka kiashiria cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakiweka leo Ramadhani ya ngapi? Sawa. Kinana wataka viongozi wa dini kuunganisha Watanzania. Naondoka wa Machinga wanasema Tanzania yaifungulia anga Saudi Arabia. Shirika la ndege jamani, hiyo ero na ala sasa. Nicheke mie. Shirika la ndege la Saudia kuanza rasmi safari za kuja Tanzania, lakini ujio huo utaongezewa pato la kiwango, kukuza utalii na kufungua sekta ya biashara. Lakini matunda ya ziara ya Rais Samia nchini Saudi Arabia sasa yaonekana. Watu walikuwa wanasema jamani anapaa sana, lakini sasa yaonekana. Lakini Majaliwa, gazeti hili linasema Majaliwa aridhishwa na ujenzi wa reli ya SGR kipande cha Mwanza Isaka. Mkenda, serikali iendelee kuimarisha uwezo wa kufanya tafiti za ubunifu. Lakini pia Dr. Dimwa ananyoshea kidole wanayenyemelea majimbo kabla ya wakati. Na achana nalo Jamvi la Habari nasema ujenzi wa SGR Mwanza Isaka washika kasi. Waziri mkuu akoshwa na ujenzi wafikia asilimia 28.3. Asisitiza hakuna mradi utakaokwama chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Gazeti hili pia limesema Kinana, viongozi wa dini wajengeni waumini waheshimu imani za wengine. Imeandikwa katika magazeti mengine pia. Lakini pia Kagera ni shwari, hakuna maambukizi mapya ya ugonjwa wa Marburg. Namuona hapa Waziri Ummy. Sasa msikilizaji na mtazamaji, maana Chamber Talkshow ni kuzungumza. Kwa hiyo msikilizaji, lakini pia pamoja na mtazamaji. Mtazamaji yule ambaye anayeona magazeti yanapita. Naenda kwenye michezo, nachukua magazeti mawili tu. Gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma, sababu kocha Stars kumuita Shabalala Kapombe, Taifa, Rais TFF afunguka, Samatta Msuva nao watia neno wakiipania Uganda kwa Mkapa kesho, huku hakutoshi, tarehe 28 kesho. Lakini klabu 4 Ulaya zenye kiwango cha kushangaza. Hapa naona Arsenal ipo na vilabu vingine, nafikiri Napoli itakuwepo nayo. Sawa. Yanga na rekodi ya miaka 28 robo finali ya CAF, ina maana waliwahi kuingia huko nyuma. Lakini pia mwana ngumi ya Ukraine hapa anaonekana Mandonga, Kali Mandonga. Ikiwa tayari sasa hivi ni saa 10 na dakika 19, naenda kumalizia na gazeti la Mwana Sports ambalo nasema kisa Chama Saido Mlazili amtega Baleke ampa kazi maalum Simba kuifuata Raja Casablanca. Liberia yamchomoa mtaalamu wa Yanga. We, yupi huyo? Asije akawa yule minywele, yule minywele anafanya kazi kweli kweli. Ndio yeye huyo, namuona hapa.
Liberia kumchomoa. Ndo namuona.